Ahmed, mnapata matokeo nyumbani leo bao 1-0, mechi ambayo ilikuwa na pressure kubwa sana.
Tulieni jamani, wadau wetu hawa.
Hongereni kwanza kwa hilo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumehongereka tayari.
Labda kwa mechi mmeshashinda, mnazungumziaje ushindi ambao mmeupata leo?
Akapumzike jamani, aandae na maneno mengine jamani.
Ya, ni ushindi ambao tulimwomba Mwenyezi Mungu atujalie, ni ushindi ambao tumestahili kupata, ni ushindi ambao tuliutafuta kwa udi na uvumba, ni ushindi ambao tulistahili kupata hii leo. Ni ushindi wenye maana kubwa kwa Simba, ni ushindi wenye thamani kubwa, ni ushindi ambao tumeupambania kwa machozi, jasho na damu, ni ushindi ambao hii leo hakika nyota wetu, wachezaji wetu wamefanya kazi kubwa sana, wamepigana, wamepambana, wamecheza mpira mkubwa kwelikweli. Tumeenjoy, tumefurahi, wametulipa imani ambayo tuliwakopesha. Niseme tu kwamba hii ndiyo Simba ya Tanzania.
Imekuwa ni mechi ambayo ina pressure, tumeona hata kwa mpinzani wako alitaka kugomea kidogo dakika za mwisho. Unadhani kwa upande wao labda walikuwa na kitu gani ambacho walikuwa wanakihisi hasa kwenye mechi hii sasa mwishoni?
Alichokihisi ni mateso ambayo anayapata. Simba tulikuwa tunampiga mpira mkubwa hii leo. Ameteseka, ameteseka, akataka kugoma, akafanya vurugu, akachanganyikiwa. Na nilisema hawa watu wakishavuta pumzi ya moto watachanganyikiwa. Mmeona ambavyo wamechanganyikiwa. Hakuna kingine, ni mpira mkubwa, ni mpira mkubwa ambao Simba Sports Club tunacheza. Lazima uchanganyikiwe, lazima ukitaka salama usije uwanjani, lakini ukija uwanjani utachanganyikiwa tu brothers. Hii ndio Simba Sports Club. Tunapiga mpira mkubwa. Kuna wakati ulikuwa unaona kama wanatengeneza kiduara hivi, Shabalala anampigia Bwale, Bwale anampigia Sako, Sako anaondoka, anambia yani lazima ugome. Yani kwa kweli jamani, hawa RS Berkane na washukuru Mwenyezi Mungu, goli moja tumewafunga. Tulikuwa tunawafunga goli nyingi sana hawa, lakini tukasema no sweat, muhimu ni alama tatu tumezichukua, tunatamba mjini.
Yeah. Mashabiki wameonekana kuwa na hamasa sana, wamewahi sana uwanjani, lakini vibe uwanjani ilikuwa kubwa. Mwenyewe pia tulikuwa na mtaani ukiwa na mashabiki ukiwahamasisha, ulikuwa unaambia nini?
Sasa kama haushangilii timu ambayo inashiriki michuano ya Afrika, unataka kushangilia timu gani tena? Unataka kwenda kupata vibe wapi tena? Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanafahamu kama haya ni mashindano makubwa, hizi ni mechi kubwa, kwa hiyo lazima wawe na vibe, na kama haitoshi msemaji wao niko hapa maridadi na wazungumzia, nazungumza nao na wafuata walipo na watia hamasa. Kwa hiyo vibe linakuwa kubwa kwa sababu wako sehemu salama. Na nikwambie tu bana, timu ya kushangilia nchi hii ni mnyama Simba Sports Club. Ni timu ambayo inaweza kukupa furaha, ni timu ambayo inaweza ikakuondolea stress, ni timu ambayo inakupa ndoto kubwa Afrika hii.
Gap la point 8 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara halikutii hofu kwamba mtapoteza ubingwa ambao umechukua mara 4 mfululizo?
Wala hatuwazi kuhusu ligi kuu sasa hivi tunawaza kuhusu CAF Confederation Cup. Tumemalizana hii leo na RS Berkane. Tunafunga safari wiki inayokuja, tunamfuata ASEC Mimosas. Hatuwezi kuanza kuwaza ligi ya ndani wakati tuna michuano mikubwa hapa. Tukitoka sasa kutoka Benin, tukirejea kutoka Benin na ASEC Mimosas, tayari tuna alama 10 mkononi, tumeshafuzu robo finali, tunarejea sasa huku nyumbani, tunakuja kugawa dozi. Simba imeimarika. Najua Simba tulipitia wakati fulani mgumu mgumu hivi, mambo yalikuwa hayaendi sawa, nyota wetu alikuwa majeruhi, wengine bado chemistry ilikuwa haijanoga. Lakini hivi sasa my brother, wachezaji wa Simba hata ukiwafunga vitambaa usoni wakafumba macho, wanaweza wakacheza mpira wakapasiana na wakafunga. Goma limewaka. Mmewaona RS Berkane walivyochanganyikiwa. Sasa tunawasha huo moto, tunautoa huo moto kafu, tunaleta huko kwenye NBC Premier League. Tutaendelea kugawa dozi.
Ahmed, unahisi labda ulivyosema kwamba mechi za mwanzoni mlianza kwa ugumu, labda hicho itakuwa
Yes. Okay. Ngoja tusogee huko.